Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tunataka tuangalie ni kwa namna gani unaweza ukazuia unene kwa watoto wadogo. Wazazi wengi wanafikiri kwamba mtoto anapokuwa na uzito mkubwa au anapokuwa mnene sana ndio anakuwa anapendeza, lakini pia ndio anakuwa na afya nzuri. Hii dhana sio nzuri sana, kwa sababu mtoto wako endapo atakuwa na uzito mkubwa au atakuwa mnene kupita kiasi, basi itampelekea magonjwa yaliyo mengi, mfano kisukari, yani diabetes, lakini pia pressure. Hivyo basi kuna sababu leo ambazo tunaenda kuziangalia kama 10 hivi ambazo zitakusaidia wewe mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wako hawi na uzito mkubwa sana au hawi mnene sana, ambapo inaweza kampelekea matatizo yaliyo mengi. Njia namba 1 ambayo pamoja na kumpa elimu mara kwa mara tangia akiwa mdogo. Wape watoto wako elimu mara kwa mara kuhusiana na mfumo mzuri wa ulaji akiwa bado angali mdogo. Hebu mwelekeze mtoto umuhimu wa kula jamii za mbegu mbegu kama karanga. Hebu mwelekeze umuhimu wa kula jamii za soya. Hebu mwelekeze umuhimu wa jamii za maharage. Hebu mwelekeze mtoto umuhimu wa matunda, mboga za majani akiwa angali mdogo. Lakini njia namba 2 tunasema kwamba zingatia chakula chenye afya. Provide healthy meals. Endapo mtoto atakula vyakula ambavyo haviendani na umri wake pamoja na uzito wake, unaweza ukampa matatizo yaliyo mengi sana. Lakini njia namba 3 ambayo itamsaidia mtoto wako asiwe na uzito mkubwa au asiwe mnene ni pamoja na kupendekeza snacks zenye afya. Tunasema kwamba offer healthy snacks. Ni vizuri snacks, tunasema kwamba ni vile vyakula ambavyo vinakuwa vidogo vidogo, ambavyo vinakuwa vyakula vya kutumia kati ya mlo na mlo. Kwa hivyo hivi vyakula unaweza ukaviandaa katika njia iliyo nzuri. Epukana na snacks zenye mafuta sana. Unaweza ukamwandalia mtoto matunda au jamii za vyakula kama mboga mboga fulani ambazo endapo akitoka shule anaweza akazikuta kiurahisi wakati anasubiria mlo mkubwa. Lakini njia namba 4 ni pamoja na kuongeza vyakula vyenye kambalishe kwa kiasi kikubwa. Vyakula hivi vitumike sana, tunasema increase fiber intake. Endapo utampa mtoto vyakula ambavyo havina kambalishe kwa kiasi kikubwa, yani fiber, basi utampelekea matatizo yaliyo mengi kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na huyu mtoto hatopata choo kikubwa vizuri. Kitakachofuatia ni kwamba huyu mtoto anaweza akapata uzito mkubwa zaidi. Tunapendekeza angalau kwa siku mtoto huyu aweze kupata gramu 5 hadi 10 ya kambalishe. Lakini ni pamoja na kuendeleza tabia nzuri ya ulaji yenye afya. Tunasema kwamba promote healthy eating behavior. Ni pamoja na kutompa mtoto chakula kingi. Mtoto hatakiwi ale sana. Pale anaposhiba basi ni vizuri akaacha kula. Lakini pia tunasema kwamba mtoto asiwe anapenda kula kula. Usije ukamweka mtoto wako katika mazingira fulani ya kula kula mara kwa mara. Hii inaweza ikampelekea uzito mkubwa au akawa mnene zaidi. Lakini njia namba 6 ni pamoja na kuwa makini sana na anachokunywa mtoto. Hapa ni pamoja na vinywaji vya sukari. Mara nyingi wazazi wengi wanapenda kuwanunulia watoto wao vinywaji vya sukari. Badala yake tunasema kwamba mzazi apendelee kumtengenezea mtoto angalau vinywaji ambavyo ni simple majumbani, kwa mfano juisi za matunda ambazo hazijachujwa sana, lakini pia apendelee kumpa sana maji ya kunywa zaidi. Na njia namba 7 ni pamoja na kumzuia mtoto kutokula nje na nyumbani. Endapo utamwachia mtoto huru zaidi na atakuwa anakula nje na nyumbani, inaweza kampelekea matatizo yaliyo mengi. Na hata kama atakula nje na nyumbani, basi ni vizuri ukamwelekeza aina fulani fulani ya vyakula ambavyo vitamjenga. Na njia namba 8 ni pamoja na kuwashirikisha sana watoto katika shughuli mbalimbali za nyumbani. Endapo mtoto atakaa tu bila kazi yoyote, mara nyingi inaweza kampelekea matatizo yaliyo mengi kwenye system ya moyo, kwa sababu unapomshirikisha katika kazi mbalimbali au shughuli ndogo ndogo za nyumbani, zitamfanya huyu mtoto aweze kufanya zoezi, lakini pia hata mzunguko wa damu itaenda vizuri. Na njia namba 9 ni pamoja na kuzuia watoto kutazama TV kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo tunasema kwamba limit screen time. Mara nyingi endapo utaacha watoto kutazama TV kwa muda mrefu au kuchezea hizi computers games, mara nyingi inaweza kumfanya huyu mtoto akawa mzembe kwa namna moja ama nyingine. Lakini njia namba 10 na ya mwisho kabisa ni pamoja na kuwatembelea wataalamu pindi unapoona mtoto anaanza kubadilika au kuwa na uzito ambao haukuwa wa kwake hapo mwanzo. Unapoona mtoto anaanza kuwa na uzito mkubwa au anaanza kuwa mnene kupita kiasi, usifurahie mzazi. Ni vizuri ukamtafuta mtaalamu kama wale pediatricians ili aweze kujua au kuangalia huyu mtoto na kukushauri vyakula fulani fulani ambavyo inatakiwa uweze kuwa navyo makini. Na kwa siku ya leo sina la ziada, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante na ubarikiwe sana.